Itawezekana tu, na sisi tunaongea na watu hawa hawa. Ujue uzuri Tanzania ni watu tuna udugu. Kwa mimi na wafahamu watu wa Ligo, na wafahamu watu wa tume ya uchaguzi, yani kama marafiki tunapanda daladala pamoja. Ukizungumza wanasema hili jambo kwetu sisi gumu, na tumeshasema jambo hili gumu, haiwezekani. Yani kama ni kuandikisha watu, na niseme mimi kwa uzoefu, namshukuru Mungu nilikuwa tume, miezi isipungue miwili, kiubishi ubishi. Kama wanaanza katikati kuelekea mwishoni mwezi wa pili, watamaliza mwezi wa 4 mwishoni. Kama ni mwezi wa 4 mwishoni, elimu ni miezi miwili, ni watano na wasita. Kampeni ni mwezi wa 7. Kura ya maoni ni siku yoyote watakayopenda, hata ikiwa tarehe 1 mwezi wa 8, lakini hiyo ni mwezi wa 8. Ndio utasema sasa kweli tunafanya zoezi hili angalau angalau. Lakini mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Ikifika mwezi wa 8 tuna kura ya maoni. Hatuna ubavu sisi wa kufanya tena uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani mwezi wa 10. Nimalizie kwa kusema hiyo ndiyo ilikuwa hekima ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aliiona, akawaambia watu wa TCD, na ama walimuomba, unajua ama walimuomba ama alivipi, yeye ndo alionana nao, wakajadiliana, wakakubaliana mambo yale makubwa mawili yakigawanyika yanafika kama 7 hivi. Kura ya maoni iende 2016 ili tuvuke salama 2015, turekebishe katiba ya mwaka 77 ili ituvushe kwa mambo yale huwa tunabishana mara zote kama vyama vya siasa. Ugombea urais ushindi 50% na zaidi. Matokeo ya urais tuyadai mahakamani. Mgombea huru aruhusiwe. Halafu na tume huru ya uchaguzi. Hiyo ndio nongwa yetu. Sasa bunge maalum na ule mhemko wa kupitisha katiba inayopendekezwa wakiwa wamewabagua na kuwatenga, wala hawakuwakumbuka wenzao waliotoka. Sikiliza, mchungaji mwema hata mbuzi wakipigana wakakimbia nje atawarudisha wale wakae ndani mpaka tumetulia sawa sawa. Hilo kwenye bunge maalum alikufanyika. Hawa hekima ikasema kura ya maoni 2016. Lakini kuna viongozi wengine wa serikali wana hekima kuliko Mheshimiwa Rais, wana hekima kuliko vyama vyote vya siasa. Wakasema kura ya maoni mwaka huu huu. Kwa nini isiwezekane? Imewezekana, imewezekana.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo inakuja. Sasa unajua hata rais ni mtu mmoja, hata kama ana mapenzi mema na jambo hili, rais mwenye kupenda demokrasia anasikiliza mawazo ya watu wale wanamsaidia. Kwa tunafanya 2015 tarehe 30 Aprili kwa kupelekana pelekana hivi. Hii sio vema na haki kabisa. Taarifa zimefichwa, haziko, Watanzania hawajui. Mimi ninamtolea mfano bibi yangu mimi anaitwa Bibi Nundu. Bibi Nundu hajui kusoma wala kuandika na ninampenda sana. Na hivi niko njiani nipige safari angalau nimpitishe sura chache za katiba inayopendekezwa angalau ajue jambo fulani. Mimi mtoto wake nakaa Dar es Salaam, sijapata katiba inayopendekezwa. Wazazi wangu mimi hawana katiba inayopendekezwa. Wewe mtazamaji, wazazi wako wana katiba inayopendekezwa, halafu unajipeleka mbele mbele tu hivi, nataka kupiga kura. Unapiga kura, unajua unachopigia kura? Haya mambo bwana, sawa. Lakini hawa watu wazima leo wanatupeleka hivi, na wao wana watoto. Wana watoto ambao siku sisi tunapelekwa pelekwa hivi kukubali kitu tusichokijua, wajue nchi yetu ni kama basi, na ni basi hilo tu tunasafiria, watoto wa mwenye nacho na asiye nacho. Likipata pancha mbele na ni usiku na hakuna mahali pa kujihifadhi, tutakuwa wote. Kama mna hekima na busara, kwa nini mtufikishe hapo? Mimi naomba niishie hapo kwanza.
Sawa. Asante sana. Na mpenzi mtazamaji, huyu ni Bwana Humphrey Polepole, yeye ni mdau wa maendeleo. Nafikiri hapa kuna cha kujadili zaidi, ni kutafakari tu na ukweli huo kwamba kuna mengi ya kufanywa ambayo katika nchi zilizoendelea wamefanya kwa muda mrefu, lakini nchi hii inayoendelea ya daraja la tatu ya basi moja, watu wengi wanashuka na kupanda hilo hilo. Kwa kweli ni swala la kufikiria, na zaidi kwa viongozi wetu kwamba Watafakari haya ambayo yanasemwa, kama kweli wanaona ni usahihi kuendelea na hizo fikra kwamba muda unatosha. Mtanzania wa leo hajui lolote. Mimi siku zote huwa nasema wakati wa makabrasha ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba nilipata yote. Kuna randama mle, kuna muktasari mle, kuna bango kitita mle. Kwa kweli nilipata yote. Na mpaka hata rasimu ile ya kwanza na ya pili, vyote hivi nilivipata. Lakini vinavyotajwa hivi sasa ambavyo ndivyo kwa kweli, pamoja na kwamba tunaendesha vipindi lakini tunapaswa kuwa navyo ili kuweza kusema chochote. Hatuna hata kimoja, na tunatafuta kweli. Tunapoingia kwenye mitandao huko tunakutana na vingine kama sivyo ndivyo. Sasa ni mashaka kweli viongozi labda watafakari hilo. Baada ya kumsikia Bwana Humphrey Polepole, nije kwako Anna Henga. Umemsikia Humphrey Polepole na hali kadhalika awali ulimsikia Bwana Sungusia. Kwako labda tuone, mimi ningependa sana tujue, maana hali yenyewe ndio hiyo, na viongozi tunasikia hata huko katika bunge linaloendelea bado wanasisitiza ya kwamba mipango iko kama ilivyo, kwa maelezo kwamba na wao wameelezwa kwamba inawezekana ikaendelea hivyo. Sasa labda kwako tu, kwa kuwa wewe ni afisa katiba, katika upande wa sheria watu siku zote tunafikia mahali sasa tufanyeje? Hilo ndio kubwa sana ambalo Mtanzania angependa sasa tujue, kama hali ndio hiyo, viongozi wanasema tunaendelea, muda unatosha, kumbe hali halisi sio hiyo, tufanyeje?
Asante. Nashukuru sana, nashukuru kwa nafasi hii ya na mimi pia kuweza kueleza mawazo yangu katika swala hili. Kwanza kabisa kabla sijajibu tufanyeje, kwanza nijazie pale kwa Harold Sungusia kwenye sheria inasemaje, na baadaye nitajazia pia mapungufu, alafu baadaye nitamalizia kusema tufanyeje sasa katika hali kama hii.
Yeah. Yeah.
Sheria ya kura ya maoni inasemaje? Kwa mfano upigwaji kura wake kwa mfano. Upigaji wa kura ya maoni inabidi tu tuseme kwa sababu watakapolazimisha tutajua tunafanyaje, Watanzania wafahamu kinachoendelea. Ni kwamba sheria ya kura ya maoni inasema kwamba imeelezwa kwamba kutakuwa kuna swali nalo ambalo utajibu ndio au hapana. Unaikubali katiba pendekezwa ndio au hapana. Sasa inakuwaje kuwaje? Maana ni mara ya kwanza tunapiga kura ya maoni. Hatujawahi kupiga kura ya maoni Tanzania. Kwa Zanzibar wenzetu walipiga kwa upande wa visiwani. Lakini sisi kama Watanzania, kama alivyosema Harold, ni kwamba tunapiga kura kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo watu usidhani kama wanaelewa inafanyika fanyikaje hii kura ya maoni. Mimi kabla sijaisoma hii sheria nilikuwa nasema hivi itakuwaje? Itakuwaje sheria? Tunagawanyika kivipi? Kwa sababu tumeshazoea kuivyama, mimi sijui ni mwanachama sijui wa CUF, mwingine wa NCCR, mwingine wa CCM, mwingine wa Chadema. Kwa hiyo unajua kwamba nakwenda kupigia chama changu. Sasa hii inapopigwa ni kwamba kutakuwa kuna kamati zitaundwa, kamati mbili za kitaifa ambazo kambi moja inasema ndio, kambi nyingine inasema hapana. Kwa hiyo wale ambao wanasema ndio watajiunga kwa pamoja, na sheria inasema kwamba itakuwa asasi za kiraia, itakuwa taasisi mbalimbali, imesema pia itakuwa makundi ya watu watajiunga pamoja, wanasema ndio kwa katiba pendekezo au hapana kwa katiba pendekezo. Alafu pia kutoka kuna kamati nyingine za majimbo. Tume ya uchaguzi imeelekezwa kutengeneza kamati za majimbo ambazo zitakuwa pia kamati mbili, ya ndio na ya hapana. Hizo zitaundwa katika majimbo husika ambayo tume ya katiba itakuwa, tume ya uchaguzi itakuwa imeziunda. Kwa hiyo wale ndio watachagua kiongozi wao, huyo kiongozi wao atawawakilisha katika masuala mbalimbali, kwa mfano kwenda kwenye tume ya uchaguzi, yeye ndio atakuwa mtu ambaye anasaini nyaraka mbalimbali, na watakapokuwa wameteua mawakala, huyo kiongozi ndio atakuwa anaweka sahihi na kuhakikisha kwamba zile nyaraka sahihi zimepelekwa kwenye tume ya uchaguzi. Lakini vile vile hiyo kamati itatakiwa itengeneze jina, iwe na jina lao. Nakumbuka Kenya, wametoa mifano ya Kenya wenzangu, wao walikuwa na chungwa na ndizi. Na sisi tukachagua kitu chetu tunachokiamua, labda sijui ni twiga, sijui ni kitu gani. Kuna mahali watu walinichekesha wakawa wanasema labda tunaweza tukasema Warioba, na kitu kama hicho. Kwa hiyo wanachagua jina fulani ambalo lisiwe jina ambalo lina utata, lakini pia lisiwe jina ambalo limeshachaguliwa na kamati nyingine. Kwa hiyo hilo jina wakishachagua, hiyo tume inakuwa inaitwa kamati ya ndizi kwa mfano, kamati ya parachichi, kamati sijui ya ana, kamati sijui ya nani, inakuwa na hilo jina lake. Na baada ya hapo ndio sasa wanafanya kampeni.
Watafanya kampeni kama muda aliosema Polepole kwamba kuna muda wa kampeni kufanya kampeni kuhamasisha watu waikubali au waikatae katiba inayopendekezwa. Ndio itakapokuwa hivyo, labda wananchi waelewe kwa kifupi namna hiyo. Lakini sasa matokeo yatakuwaje ya hii kura ya maoni? Matokeo ni kwamba sheria inasema 50% au zaidi ya Watanzania bara wakikataa katiba inayopendekezwa na 50% na zaidi ya Wazanzibari wakikataa katiba inayopendekezwa, basi hiyo katiba pendekezwa tutarudia kuipiga kura ya maoni, tutarudia kupiga kura ya maoni ndani ya siku 60. Lakini kama wakiikubali basi itapita. Lakini kama nusu, kwa mfano Watanzania bara wamekataa, Wazanzibar wamekubali, bado haitapita. Kwa hiyo lazima nusu iwe ya Tanzania bara na nusu ya Zanzibar waweze kuikubali. Lakini kama wataikataa, basi tume itatoa siku 60, na ndani ya hizo siku 60, changamoto ya muda tena, ndani ya hizo siku 60 aidha tume ya uchaguzi iendelee kutoa elimu zaidi kwa wananchi, elimu ya uraia, ili waweze kuelewa labda ni nini kilichomo na kitu kama hicho, au kumpa rais muda wa kuongeza muda wa kuitisha upya bunge la katiba ili iweze kuangalia ni vitu gani ambavyo wananchi wanataka waviboreshe. Changamoto nyingine, hilo bunge la katiba litakuwa limewapata wapi wananchi kujua kwamba tumekataa katiba inayopendekezwa kwa sababu 1 2 3. Tumekataa katiba pendekezwa labda kwa sababu katiba pendekezwa imeondoa kifungu cha kuwawajibisha wabunge kwa mfano. Natoa mfano. Labda katiba pendekezwa imeondoa kifungu cha 50 kwa 50 cha jinsia. Hiyo tume itajuaje kwamba wananchi wamekataa vifungu hivyo ili bunge la katiba liweze kuvirekebisha? Kwa hiyo sheria ukiangalia imekaa kimtego mtego sana, yani ni kama vile jana tulikuwa na mkutano mmoja watu wanasema ni kama vile wameshasema katiba pendekezo itapita. Kwa hiyo sheria ni kama vile tu ni muhuri tu kwamba ili watu wananchi wagonge basi katiba pendekezo ipite. Kwa hiyo hiyo ndio swala la matokeo. Sasa baada ya hizo siku 60 ni kwamba tutarudia tena kupiga kura ya maoni. Tukirudia tena kupiga kura ya maoni, kama matokeo yatakuwa bado ni wananchi wameikataa, ni kwamba tutarudia katiba ya mwaka 77. Hiyo ndio huzuni kubwa sana kwamba katiba ya mwaka 77 ambayo tulikuwa tumelalamika kwamba haina haki za kiuchumi, kijamii na kiutamaduni, haina makundi yote ya haki za binadamu, haina haki za maendeleo, haina haki mbalimbali, bado ni katiba ambayo ilikuwa haijashirikisha wananchi, ilishirikisha makundi ya watu wachache. Hiyo katiba tutairudia tena. Kwa hiyo na gharama zote ambazo zimemalizika hapa katikati ni kwamba zitakuwa Watanzania kodi yao imepotea bure. Ni hicho kitu cha kusikitisha. Sasa hebu niseme pia kwenye changamoto kama alivyosema Polepole na pia Harold Sungusia, ni kwamba swala la muda limeelezwa vizuri, lakini katiba pendekezwa haijafikia wananchi jamani. Haijawafikia wananchi. Polepole amesema sisi tunaweza kuwa wakorofi tumeipata. Sisi tunaipata kwa sababu ni lazima tuipate ili tuweze kuelimisha wananchi. Na tunaipata kwa nguvu kweli. Yaani tunaipata kwa nguvu kweli kweli. Nikikwambia jinsi tulivyopata katiba pendekezo ni kwa nguvu na kwenda ofisini kusema jamani tunaomba hiyo katiba pendekezwa. Sasa ni Watanzania wangapi wanaweza kaenda kwenye mamlaka husika kusema tunaomba katiba inayopendekezwa? Halafu katiba pendekezwa hiyo unaambiwa iko kwenye mtandao. Ni Watanzania wangapi wanaona mtandao wa internet kwa mfano? Umeme tu ni tatizo, ni changamoto kubwa sana kwa Tanzania. Wanasema iko kwenye utapata kwenye simu, kwenye simu, kwenye simu. Na Watanzania wangapi hata wana hizo simu? Hata basi wanazo. Na Watanzania wangapi wana simu ambazo zinaweza kupakua? Kiswahili cha kudownload wanasema ni kupakua. Simu ngapi zinaweza zikapakua hiyo katiba inayopendekezwa ili wananchi waweze kuiona? Halafu katiba pendekezwa ni kubwa, ni kubwa sana, ina kurasa zaidi ya 100. Je, unapokwenda kwenye kibanda cha internet, pale kibanda cha masuala ya internet, ku print karatasi moja ni shilingi 1000. Karatasi 100, watu wa mahesabu watanihesabia, karatasi 100 ni shilingi ngapi kwa shilingi 1000? Kwamba kwa mwananchi atapata aweze kuipata hiyo katiba inayopendekezwa. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ni kubwa sana, ni kubwa sana. Juzi nilikuwa Mwanza, wananchi wanalalamika sana. Wanasema jamani, tunakwenda kupiga kura ya maoni. Hii katiba pendekezo tunaenda kuipigia. Swali limeuliza unaikubali? Utakubalije kitu ambacho hujui kinasemaje? Hujawahi kukiona na kadhalika. Tume ya mabadiliko ya katiba ilisambaza sana zile rasimu. Ilisambaza sana kweli, ilitoa nyingi. Hata mimi kwa mkono wangu nimesambaza sana vijijini zile rasimu. Na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tulizunguka wilaya zote za Tanzania kata tatu tatu. Lakini bado pamoja na hayo kiu ilikuwa bado kidogo, bado haijakamilika vizuri. Lakini je, hii sasa ambayo hata wanasheria wenyewe hawana, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu chenyewe mpaka kutumia nguvu ili kuipata hiyo katiba inayopendekezwa. Kwa hiyo mimi naona bado ni changamoto kubwa sana. Lakini sheria hiyo hiyo inasema kwamba matokeo yale tunasema 50% ikipita au isipopita, mtu kama hakuridhika na matokeo anatakiwa kwenda mahakamani. Mahakamani kule ni hiyo kesi itasikilizwa na majaji wasiopungua watano. Wasiopungua watano. Sio kitu rahisi. Sisi tumefanya kesi nyingi sana za kimkakati kama kituo. Kupata majaji watatu tu imekuwa ni shida sana. Kuna kesi moja tulifungua Arusha ya masuala ya uhamiaji, majaji watatu ilichukua miaka 10. Hiyo kesi tulifungua mwaka 2002 mpaka 2012 ndio kesi ilisikilizwa. Yani kesi ilifunguliwa mimi sijaanza chuo, nimeanza chuo mpaka nimemaliza, nimekuwa mwanasheria, nimekuwa wakili, nimefanya kazi, nimekuwa na experience ya miaka 7 ndio kesi inasikilizwa kwamba majaji watatu wamepatikana. Sasa niambie majaji watano. Hawa watatu ilikuwa ni changamoto namna hiyo. Je, majaji watano wanapatikana kivipi? Kwa hiyo ni kama vile imewekwa kwamba basi watu kama hiki ni kifungu nyimivu katika masuala ya sheria za haki na haki za binadamu. Tunasema kuna vifungu baadhi na kwa nyimivu vya sheria. Unapewa lakini umesha kinyang'anywa saa nyingi. Yaani unapewa kwa upande mmoja, kwa upande wa pili umeshanyang'anywa. Lakini vile vile Afra ameelezea kwamba tume ya uchaguzi inaweza kuruhusu asasi za kiraia kutoa elimu. Lakini sheria hiyo hiyo inasema kwamba tume inaweza ikazuia asasi kutoa elimu ya uraia, na ikasema ikizuia itatoa sababu. Lakini haijasema kama mimi nikizuiwa bila sababu za msingi kama naweza nikakata rufaa. Kwa sababu ile tume inaweza ikasema tu kama wanavyotukatazaga kufanya maandamano, ikasema kwa sababu za kiintelijensia Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu hamtotoa elimu ya uraia. Sasa mimi ninakata wapi rufaa? Haijasemwa. Rufaa ya kura ya maoni yenyewe imesoma mahakamani. Lakini je, nikikataliwa na tume kutoa elimu nafanyaje? Lakini pia kwenye zile kamati ambazo nimeelezea kwamba kamati zitaundwa. Je, kamati nikiomba kuwa kwenye kamati au nikiomba kutengeneza kamati ya hapana nikakataliwa, nitawezaje kukata rufaa na nitakata wapi rufaa? Sheria haijasema. Kwa hiyo imesema tu tume inaweza ikaruhusu au ikakataa, na ikikataa itasema sababu. Sawa, inaweza ikasema sababu ambazo mimi sijaridhika. Je, ninawezaje kukata rufaa? Haki yangu ya kukata rufaa iko wapi? Kwa sababu ni binadamu, waweza wakakataa kwa sababu za kibinadamu kabisa ambazo sio za kisheria wala sio za nini, au wakakataa kwa sababu ya shinikizo fulani. Je, mimi ninawezaje kukata rufaa kwenye chombo kingine ambacho hakina maslahi katika swala hilo? Vile vile swala la tume kutokuwa tayari kurekebisha daftari la wapiga kura limeshaelezewa vizuri na wenzangu. Lakini je, sheria inaeleza kwamba kifungu cha 34(2) cha sheria ya kura ya maoni kwamba Wazanzibari walioandikishwa katika daftari la wapiga kura chini ya sheria chini ya tume ya uchaguzi, tume ya taifa ya uchaguzi, wanaweza kupiga kura hata wakiwa bara, yani wakiwa huko bara, akiwa Mzanzibari yuko Kasulu, anakaa Nkasi, anakaa Nasa kule Magu, anaweza akaandikishwa kwamba kura yake akipiga kwamba ikahesabika kwamba amepigwa Zanzibar. Sasa je, swali, katika vituo vile vya kupigia kura kutakuwa na maboksi mawili ya kusema huyu ni Mzanzibari, huyu ni Mtanzania bara, kwamba huyu ni Mzanzibari au nikifika pale watanijuaje mimi ni Mzanzibari? Au mimi nitasema jamani mimi ni Mzanzibari. Je, kulikuwa kuna maboksi mawili kwamba Wazanzibari waishio bara ni hawa na Watanzania au ambao ni Watanganyika au ni Watanzania bara ni hawa. Kuna kamtego fulani kama vile kutaka kuhalalisha kwamba kura za Zanzibar zijae au zitoshe. Kwa hiyo tunaona tuna wasiwasi huo kwamba kuna kamtego fulani ambako kanataka kutolewa na hiki kifungu cha 34(2) cha sheria ya mabadiliko, cha sheria ya kura ya maoni. Lakini kitu kingine ambacho ni cha ajabu sana ambacho kwa kweli Watanzania sisi tunatakiwa tuingie kwenye kitabu kile cha maajabu ya dunia ni kwamba kama ilivyokuwa kwenye Bunge la Katiba, sheria inaruhusu watu ambao wako hospitali waweze kupiga kura, yaani ambao wako nje ya vituo au ambao hawakuwepo siku ya kupiga kura. Sijui watafanyaje kama hawakuwepo baadaye waje kupiga kura tena. Sijui itakuwaje, sheria haijasema. Lakini vile vile imesema kwamba watu wale wanaoishi maisha ya kuhamahama, Kuna wale wafugaji ambao leo wako Simiyu, kesho wako bonde la Ihefu, kesho kutwa wako bonde la Kilombero na kadhalika. Kwamba hao wananyewe watakuja kupiga kura, sio watapiga kura wapi, sheria haijasema. Lakini kwamba wanaishi maisha ya kuhamahama, basi wanaweza kupiga kura ya maoni. Sasa ndugu Masako na ndugu wasikilizaji, ni kwamba hasara ya kulazimisha vitu ni kubwa sana. Kwenye bunge la katiba ililazimishwa kuanzia kwenye ule muundo wa bunge la katiba. Tukalalamika sana Watanzania, wanaharakati, tukasema jamani, kulazimisha wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wawe na wabunge na wajumbe wote wa Baraza la Wawakilishi wawe sehemu ya bunge la katiba ni kujaza wanasiasa wengi sana ambao siasa zitatawala, bunge la katiba halitakwenda vizuri. Tulikuwa kama manabii, tulikuwa kama manabii kwa tukatabiri kwamba jamani, bunge halitakuwa zuri. Haikupita hata wiki tatu kutoka tumesema hivyo, bunge la katiba likakaa na baadaye wengine wakatoka, siasa zikatawala. Mtu anasimama kwenye bunge la katiba anasema sisi wa upande wa chama fulani, amesahau kwamba pale ameingia, sio ameingia kama mbunge, lakini pale hawakilishi chama, anawakilisha Watanzania wote. Kwa hiyo na swala kama hili kulazimisha tu, jamani, twendeni tu, bora liende. Tumesema tarehe 30 mwezi wa 4 kura itapigwa, mambo hayatakuwa mazuri. Kama kawaida yetu tunavyosemaga siku zote, tunasema mapema kwamba mambo hayatakuwa mazuri na mambo yataharibika, na mfano mzuri ni bunge la katiba ambapo mambo yaliharibika. Lakini kwa kuwa hili jambo sio la kisiasa, labda niwaombe sana viongozi wetu kwamba kwa kuwa jambo sio la kisiasa na ni mara ya kwanza tunapiga kura ya maoni, Watanzania wengi bado wanashangaa, bado wanashangaa. Wanasheria tu wengine bado tunashangaa. Sasa Watanzania wengine wanashangaa kwamba itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje. Wasingelipeleka kwa haraka. Kwa sababu tumetoka mbali sana toka 2010 tarehe 31 rais alipotangaza kwamba tunaanza mchakato wa katiba. Ni miaka mingi sana tumetoka, tumekwenda, tume imeenda vizuri, imeenda vizuri kwenye bunge la katiba pale pakaharibika haribika, baadaye ikaenda basi bora liende, lakini sasa tumefikia mahali ambapo sasa turekebishe basi mambo yaende vizuri, turekebishe hili swala lisiende kama lilivyokuwa limekaa. Sasa tukilazimisha swala, mambo yatakuwa mabaya. Kwa hiyo mimi ni wito wangu tu ni kwamba hiki kitu kisikimbizwe kama kwamba nyumba inaungua moto, kwamba lazima tu moto uzimike, izima moto. Tuweke masuala vizuri, muda uongezwe, bila kuangalia uchaguzi, kwa sababu hivi ni vitu viwili tofauti haviendani. Katiba na uchaguzi sidhani kama vitu vinafanana. Kwa hiyo mimi naona ni vitu ambavyo ni tofauti. Kwa hiyo tuangalie kama ni baada ya uchaguzi sawa, lakini kama ni muda fupi kabla ya uchaguzi ni sawa, lakini muda uongezwe wa kutoa elimu, katiba zinazopendekezwa zipatikane, sheria yenyewe ya kura ya maoni ipatikane, watu waweze kuisoma na kuelewa kinachoendelea.
Sasa kwa wale ambao wanafikiria sasa sisi wa Tanzania, yani hapa moja moja anataka kusikia kutoka kwako, afanyeje sasa? Maana hali ndio hiyo, wenye mamlaka wanataka tuendelee, na tunaona wengine ya kwamba muda hautoshi. Sasa tufanyeje? Yani uwe katika kundi hilo, ungeshauri sasa tufanyeje?
Mtanzania watu hapo utakuwa umemweka katika sintofahamu, kwa sababu Mtanzania watu kwanza anashangaa bado. Anashangaa kura ya maoni hajui inafanyikaje. Mwingine ndo anasikia leo labda akakuwa kupitia kituo chetu cha ITV kwamba kura ya maoni inafanyikaje, kwa kamati zinaundwaje, kuna fursa za kujiingiza kwenye hii kura ya maoni afanyeje. Kwa hiyo leo ndo anasikia, na mamlaka zinatamka kwamba sisi tutaendelea tu potelea mbali. Mimi nafikiri wenye wajibu mkubwa sana ni wenye mamlaka. Ndio tuna address leo watu tunawaambia kwamba hiki kitu hakiwezekani. Mtanzania watu yeye anaambiwa leo hii siwezi kuambia kwa Mtanzania gomeni. Siwezi kuambia Tanzania gomeni, gomeni mchakato. Lakini naweza kuambia wale wenye mamlaka kwamba mnachofanya sio vizuri, sio sahihi, wala sio haki. Hamwatendei haki wa Tanzania ambao ndio wenye katiba hii. Mimi naamini Watanzania ndio wenye hii katiba. Sio viongozi, sio nani, sio nani. Ni Watanzania wenyewe ndio wenye katiba. Kwa mnapowaburuza na kuwalazimisha sio sahihi kwa kweli. Unamwambia mtu kampeni itafanyika siku 30. Unamwambia mtu elimu itatolewa hapo hapo, elimu na kampeni kwa mchanganyiko. Polepole ameeleza vizuri kwamba elimu inatolewa huku kampeni inatolewa. Mtanzania kwanza anachanganyikiwa, niende kwenye kampeni, niende kwenye elimu. Au akikaa mahali leo hii ndio kampeni sasa au hii ndio elimu. Kwa sababu hivi vitu kuviweka pamoja pia ni mchanganyiko. Kwa hiyo kujibu swali lako ni kwamba mimi nasema wenye mamlaka ndio wao wafanyeje. Sasa tunawaambia kwamba wasiburuze huu mchakato. Wale Watanzania watu ambao ndio wenye katiba na ndio wapiga kura na ndio Walipa kodi ambao kodi hizi zinatumika kufanya hizi shughuli waachwe vizuri, ili waamue wakiwa na nafasi, wakiwa na Waingereza wanasema wakiwa na informed, wawe na informed decision, wawe na uamuzi ambao wanauelewa ndani yake.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, huyu ni Anna Henga, afisa katiba kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kuna mengi hapa ametufafanulia, lakini nafikiri kikubwa ni kwamba bado ukweli ni kwamba kuna namna ya kasi ambayo pengine ukweli hatutaweza kuifikia inavyopasa. Tutaweza kwenda kupiga kura kwa kuburuzwa buruzwa namna hiyo, kupelekwa pelekwa kwa lugha hiyo inayoeleweka vizuri sana. Tutafikia mahali tutaweza kufanya haya yote wanayotaka tuyafanye, lakini pengine hilo jibu silo hasa lililotoka ndani mwetu, kwa sababu tunaenda kupigia kura kitu ambacho hatukijui, kitu ambacho hatujakielewa sawa sawa. Na ndiyo hapo nafikiri Anna Henga anasema kazi ipo kwa viongozi, maamuzi ya mwisho kama tuendelee na hicho kinachotarajiwa au kwa kweli tufanye mabadiliko, na viongozi ndio tunaotarajia kutuambia kwamba kwa kweli sasa wakati umefika, tufanye mabadiliko kidogo ya kuongeza muda. Kama ilivyo ada, kumbuka kwamba tuna mitandao yetu ya kijamii www.facebook.com/itvtanzania. Huko unaweza ukatuma ujumbe na nitausoma. Kuna baadhi ambao tayari wamekushaleta, na kumbuka pia hata katika Twitter, twitter.com/itvtanzania. Katika Twitter tunaye huyu Aquino Msombe. Huyu anasema, huyu yuko Uyole huko, anasema ni dhahiri kwamba muda uliopangwa hautoshi. Hii ni kutokana namna ambavyo maoni hayo yanatakiwa kupatikana. Musa Idi hakusema yuko wapi hapa, anasema hapana, muda uliotolewa ni mchache. Juma mwanaharakati huyu wa Nzega Tabora, yeye anasema hapana, muda hautoshi na pia elimu ilipaswa kutolewa kabla ya kupiga kura ya maoni. Philip Mchina yeye anasema Tanzania hapana. Othman 16 huyu, mpaka sasa sijaona watu wakiwa wana nakala za katiba. Ina maana kwamba bado hatujaisoma vyema na hatujaipata, so muda hautoshi. Godfrey Kilise anasema huyu ni kutoka Muleba, anasema hapana, muda hautoshi, kwani hata elimu haikutolewa vya kutosha. Kipasinho Doni wa Soweto Mbeya anasema mimi kama mimi naona kama hautoshi, maana inabidi uongezwe kama vipi. Haya, lugha za kisasa hizi zingine. Athman wa Chemba anasema unatosha tu, kwani waliupanga kulingana na hali halisi ya nchi. Haya, na mwisho niishie hapana, nina mbili zaidi hapa. Hautoshi sababu elimu hakuna. James Mushi, wapo Watanzania ambao hawajui hata ibara moja. Kwa nini tuharakishe kura hii isiyo na tija kwa taifa? Na mwisho huyo ni Dioles Mjuni. Kwa kweli muda uliotolewa ni mdogo. Pili, na elimu haijatolewa kikamilifu kwa wananchi. Yaani mambo yote vurugu tupu. Ni baadhi ya Watanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii wakijaribu kutoa maoni ya sheria ya kura ya maoni na kujibu swali la je, muda uliopangwa unatosha? Niseme tu ya kwamba sasa twende katika mapumziko na tutapata muda huo pia kuwasikia wale tuliozungumza nao kwa nyakati tofauti juu ya swali la kipima joto cha wiki hii. Nikuombe endelea kuwa nasi.
Mama, vifaa vyako vya kujifungulia viko wapi?
Kwani hivyo vya bure ni kwa ajili ya kina nani?
Hii si miujiza, inawezekana kama kila mtu atatimiza wajibu wake katika sehemu yake ya kazi. Timiza wajibu wako, leta maendeleo. Tangazo hili limeletwa kwenu na Chama cha Wanawake Wanasheria Tanzania, TAWLA, kwa kushirikiana na serikali ya Sweden.
The Amazon College ni chuo kilichosajiliwa na VETA kilichopo Ubungo Plaza, ghorofa ya kwanza. Chuo kinakutangazia nafasi za masomo katika kozi zifuatazo zenye fursa kubwa ya ajira: Full Hotel Management, Basic Hotel Management, Nursery School Teaching Course, Tourism Management, Clearing and Forwarding, Secretarial Course, Business Administration, Record Management, Human Resource Management, Procurement and Supply, HIV AIDS Counseling, Computer Courses, Accounting Package, mafunzo ya udereva, English course na usafi wa maofisini. Ada ni nafuu sana na utalipa kidogo kidogo kuanzia 50,000. Fika chuoni Ubungo Plaza, ghorofa ya kwanza. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.
Haya, chuchumani kunawishe. Wewe una nini? Hebu ngoja nikuoshe bwana, mimi nina kazi nyingi. Kwa nini nikikunawisha unalia? Utaki kusema eh? Takuwa sikunuli tena gauni la sikukuu.
Mama, lakini usiseme kwa Anko Jumbe.
Haya mwanangu, mimi simwambia, niambie.
Mimi nitoka shule, Anko Jumbe aniingiza ndani kwake, alafu anivua nguo.
Mwanangu jamani.
Mada ya wiki hii. Kulizungumzia hilo ni naye mkurugenzi wa utetezi kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Bwana Harold Sungusia. Bwana Sungusia, karibu katika Kipimo Joto.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana.
Na vile vile tunaye hapa mdau wa maendeleo, huyo ni Bwana Humphrey Polepole. Humphrey, karibu sana katika Kipimo Joto.
Nashukuru sana, asante.
Na pamoja na wote hao tunaye afisa katiba kutoka pia katika kituo hicho cha Sheria na Haki za Binadamu, Anna Henga. Ana, karibu katika Kipimo Joto.
Asante sana.
Naam. Kama nilivyosema mpenzi mtazamaji, tunazungumzia sheria ya kura ya maoni. Swali linauliza, je, muda uliopangwa unatosha? Upo uwezekano mkubwa sana mpenzi mtazamaji, na hali kadhalika msikilizaji wa Capital Radio, inawezekana kura ya maoni, kura gani hiyo? Ukawa na utata mkubwa wa kuelewa hicho tunachokizungumzia hivi leo. Kwa kuwa tunaye hapa mkurugenzi wa utetezi kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Bwana Harold Sungusia, tuanze naye kwa kukusikia Bwana Sungusia. Tunazungumzia kura ya maoni na tunataka kujiuliza kama muda uliopangwa unatosha.
Naam.
Ni kura gani hii?
Asante sana Bwana Masako. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kwamba tunaweza kuzungumza vizuri kuhusu haya mambo pasipo kukimbia kimbia.
Naam.
Tunapozungumzia kura ya maoni kwa muktadha huu hapa, tunazungumzia kura itakayopigwa na Watanzania kwa mujibu wa sheria namba 11 ya mwaka wa 2013 ambayo ilipitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano na kutiwa sahihi na Mheshimiwa Rais tarehe 30 Disemba, na ambayo inatamka utaratibu wa kupitisha katiba inayopendekezwa. Na katika kifungu cha 3 inasema maana ya kura ya maoni ni nini. Kwa Kiingereza wameita referendum, japo na mimi nitafafanua kidogo kwamba tuna wasiwasi na matumizi ya neno kura ya maoni. Kifungu cha 3 kinasema kura ya maoni maana yake, imeandikwa kwa Kiingereza kuhusu referendum, maana yake ni kura itakayopigwa na umma kwa mujibu wa sheria hii kwa lengo la kupata uamuzi wa watu wa wananchi kuhusiana na katiba inayopendekezwa. Kwa hiyo ni kura itakayopigwa na umma kwa mujibu wa sheria hii namba 11 ya mwaka 2013 kwa ajili ya kupata uamuzi wa umma kuhusiana na katiba inayopendekezwa. Na labda niseme tena kwamba tunapozungumzia kura ya maoni na kwamba umetafsiri kutoka kwenye Kiingereza referendum, hiyo lugha ya tafsiri haiko sawa sana, ina ukakasi. Kwa sababu tunafahamu kura ya maoni kwa Kiingereza tungeita opinion poll. Kama inavyokuwa kwenye kipindi cha kipima joto kwamba maji machafu yanatiririka barabarani, viongozi wawajibishwe au vipi? Basi wananchi anayefahamu anasema ndio, wanasema ndio, wanasema hapana, wanasema hapana, wengine wanasema sijui. Lakini mwisho wa siku yale ni maoni yao tu, wakati yanaweza yakafanyiwa kazi au yasifanyiwe kitu chochote. Kwa hiyo hiyo ndio kura ya maoni. Sasa hapa hatufanyi mambo hayo. Kwa mujibu wa hii sheria, wananchi wa Tanzania tutaamua kwa mara ya kwanza kupiga kura kuchagua katiba inayosemwa kwamba imependekezwa. Sitajibu swali kwamba imependekezwa na nani, lakini inaitwa katiba inayopendekezwa, kwamba inaletwa kwa wananchi ili waweze kupiga kura Wakisema wanakubali 50% na zaidi kutokea Tanganyika au kutoka Tanzania bara, basi hao wakisema ndio, na 50% na zaidi kutoka Tanzania visiwani au Zanzibar, basi watakuwa hizo kura zikifanikiwa kusema hivyo, tutaenda kuona kwa kirefu utaratibu mzima wa upigaji kura, basi hiyo itakuwa katiba inayopendekezwa itakuwa imepitishwa. Labda niseme pia kwamba kwa mara ya kwanza Tanzania kwa ujumla wetu, nikimaanisha bara na visiwani au Tanganyika na Zanzibar, kwa mara ya kwanza tunapiga kura ya kuchagua katiba ya Tanzania itakayotumika katika nchi yetu kwa mara ya kwanza, kama tutafanikiwa kufanya hivyo. Swali linauliza, je, muda unatosha? Kwa hiyo kama muda utaturuhusu tukafika kupiga kura, basi ina maana kwa mara ya kwanza tutakuwa tunafanya hivyo. Historia inatuonyesha swala zima la kupiga kura kwa namna hii. Referendum hizi au hizi kura zinazoitwa kura za uamuzi, mimi ningesema Kiswahili sanifu kwa kutafsiri referendum ni kura ya kuamua, kwa sababu pale hakuna cha maoni pale unaamua kwamba utumie katiba hiyo au usiitumie. Kwa hiyo kama hii kura tukikubaliana kutumia huo msamiati, kura ya maamuzi, tukiamua kutumia huo msamiati, ina maana kwamba Tanzania ni mara ya kwanza kwa mujibu wa historia yetu, wakati wakoloni wanatuachia nchi, viongozi wetu wakiongozwa na Mwalimu Nyerere, wakati wanadai uhuru na baadaye tukapata uhuru wetu, katiba iliyotumika hakuna mwananchi aliyeipigia kura. Alafu mwaka 62 Tanganyika ikawa inahama kwa mfano kutoka kwenye himaya ya Malkia kuwa chini ya utawala wetu sisi wenyewe, wakiwa na kiongozi wetu sisi wenyewe, badala ya Malkia kuwa mkuu wa dola. Tanganyika ilipoamua kujitawala kuwa jamhuri mwaka 62, ikatungwa sheria namba 66 ambayo ililibadilisha bunge lililokuwepo wakati ule la Tanganyika kuwa ni bunge maalum la katiba, likajibadilisha. Ni kama vile mtu anajibatiza mwenyewe kwa wale wa Kristo au Muislamu anayejisilimisha mwenyewe. Kwa hiyo ile bunge lilijisilimisha lenyewe au lilijibatiza lenyewe kuwa ni bunge maalum la katiba, likapitisha ile katiba ya jamhuri. Hakukuwa na upigaji kura wa referendum kama hivi. Mwaka 64 wakati Tanganyika inaungana na Zanzibar, hakukuwa na upigaji kura kupitisha ile katiba iliyoitwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Mwaka 65 wakati tunapata katiba ya mpito, hakukuwa na upigaji kura wa kusema kwamba sasa wananchi tupate hii katiba ya mpito. Mwaka 77 kwa katiba hii tunayoitumia hivi sasa iliyopitishwa na wabunge, wakati ule bunge lilikuwa na watu 207, na kwa mujibu wa kitabu cha Profesa Shivji anasema bunge hilo lilifanya kazi yake kwa muda wa masaa 3, na ni wabunge 7 tu waliochangia ule mswada wa kupitisha hii katiba tunayoizungumza sasa mwaka 77. Watanzania kwa ujumla wetu hatukuwa na fursa ya kupiga hii kura ya kuamua katiba hiyo tuichukue au tusiichukue. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza hii kura ya uamuzi ilifanyika mwaka 2010 Zanzibar, ambapo sasa mabadiliko ya 10 ya katiba ya Zanzibar yaliyounda serikali ya umoja wa kitaifa na pamoja na mambo mengine, na kuongeza mamlaka ya Zanzibar na kuifanya Zanzibar kuwa nchi na rais wa Zanzibar kuwa ni mkuu wa nchi ya Zanzibar, na kuweka ulinzi kwa vifungu vingi ndani ya katiba ya Zanzibar kwamba hakuna mtu anaweza kuvibadilisha bila.